Kwa hiyo hizo ndo tabia zako. Mimi nikitoka naleta mwanaume mwingine ndani. Chumba changu, kitanda cha kwangu, mashuka ya kwangu, mito yote ni ya kwangu. Unataka nini nikupe? Kama ni pesa nakupa, ndo maana nalipia kodi na kila kitu. Yaani unatakaje ni? Yaani mbona wanawake mko hivyo yani?
Unasikia bro? Wanawake ndo walivyo. Yaani sijui hata wana nini ndugu yangu.
Oh bro, ungekaa kimya wewe mwenyewe ni mwanaume kama mimi. Sawa? Watu wanasema life, love is time. Oh, life is kangabi.
Wewe bro zamani bwana. Msikia zamani.
Confused.
Ungenifumania tu kwa Kiswahili ndugu yangu. Huko tutakesha ndugu yangu. Yaani tungefanya hivi, nifumanie tu kwa Kiswahili. Kwenye Kiingereza wala nakwambia. Tutakesha hapo muda mpaka usiku hapa panakucha. Tuko hapa hapa. Nifumanie kwa Kiswahili, tunyoke direct nijue hatima yangu basi. Lakini ukianza sijui love kwanza tunataka kusema nini hapa?
Si, kwa nini hujui sijui hata nataka niseme. Ah, nipige Kiswahili.
Okay, sikiliza sasa, be serious. Acha sijui masuala ya Kiingereza, acha ujinga, tutakesha hapa. Nifumanie kwa Kiswahili. Nyoka direct kwa Kiswahili tumalize.
Ah, okay.
Be serious.
Kiswahili itakuwa noma.
Be serious.
Okay.
Sio itakuwa noma, Kiingereza hujui.
Ah, okay.
Okay, serious, be serious. Achana na Kiingereza. Sijui love hizi tutakesha, okay, twenzao.
Oa bro. Unatembea na mke wangu blaza? Vipi hapo?
Hiyo fresh. Sasa chapa kwa mudi kama hiyo. Sasa kwa Kiingereza tungekesha chapa kama hivyo. Okay, twenzao sasa hiyo.
Lizi. Una wewe, oa bro.